Care of this children alone.
Acha nitake kukuambia, hakuna uchungu maishani na hakuna mateso makubwa kama kulea mtoto peke yako.
And I want to tell you, there's no pain in life. And there is no pain in life like taking care of a child alone.
Kwa hiyo nataka kuambia hawa mama, naelewa uchungu wa kulea peke yako, naelewa, na ndio maana leo nataka kukuambia uchungu ambayo unazalisha mapenzi ambayo yanazalisha uchungu, na hiyo ndio iko na watu wengi ambao walioumizwa kwa uhusiano hawabakiagi jinsi walivyo.
Therefore, I want to tell you people, I understand the pain of bringing up children alone. I understand. That's why I want to tell you the pain that gives the love that gives birth to pain. And that is what is there. And many people that are pained in relationship, they are never the same again.
Unampata mtu aliyeumizwa mara ya kwanza,
You meet someone that was hurt the first day.
anakuwaga ni mtu ndio alipita kwenye moto na akaweza kutoka kwenye hiyo moto.
He's always, yes, he went through fire. And he able to escape from it.
Sasa wakati mapenzi inatokea, anakuwaga muoga,
And when love rises, he feels so fear, he becomes timid.
anaogopa.
He is afraid.
Kwa hiyo kuogopa kwake anatengeneza kiambaza
Therefore, the timidity in him, he becomes to make
ili asiumie tena.
he makes a shield not to be pained again.
Kwa hiyo kuna watu wengi ambao wako kwenye mapenzi, wako kwenye ndoa, lakini hawako 100%.
And therefore, there are so many people that they are in love, they are in marriages, but they are not there 100%.
Kwa sababu gani?
Why?
Kuna mahali waliumizwa.
In the place they were hurt.
Kwa hiyo anajaribu kuchunga moyo wake usiumie tena.
Therefore, they try to take care of their heart, protect it not to be pained again.
Kwa hiyo kama atapenda, lakini anakuwa makini, anasema hapa ya kwanza nilijipeana.
And therefore, you will love again. But they be careful. And they said here, the first day I gave myself.
Acha nikwambie, mapenzi ya kweli yanakuwaga ndani ya moyo.
Let me tell you, the true love, it is from the heart.
Mapenzi ya kweli yakiingia ndani, kutoka ni ngumu.
The true love, when it gets in, when it to depart is not easy.
Unajipata hata mtu akisema huyu mwanaume uko naye ni kiwelewele,
You find, even if someone will tell you this man you having is a fool, but you'll just look at him as okay.
lakini wewe unaona yuko sawa, kwa sababu moyo wako umempenda.
Why? Because your heart has